Kwenye Entertainment News leo nataka tuangalie sakata ambalo linawakutanisha kati ya Master J lakini pia na King Kiba, Ali Kiba, ambapo wametofautiana kidogo kwa kauli. Alianza Master J ambapo aliulizwa kwa nini Ali Kiba aligoma kuperform kwenye tuzo za Trace Music ambazo zinajulikana kama Trace Music Awards ambazo zilifanyika Zanzibar. Sasa Master J yeye baada ya kujibu hilo swali kwamba Alikiba ni mbanapua, hivyo hana uwezo wa kuimba live, mwimbaji huyo wa King Music amejitokeza na kujibu. Sasa amejibu nini? Ndo hayo tunataka tuiangalie leo. Kwanza, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba ameandika ujumbe usemao: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndiyo unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunao kuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako ulioitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wanasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Huyo alikuwa ni King Kiba ambapo alikuwa anatoa ujumbe wake huo kwa Master J, lakini kitu ambacho watu wengi kimewaibua kwamba ni kipi ambacho kinaleta tafrani ya haya yote mpaka Alikiba amekuja kupanic kiasi hicho. Sasa hapa nataka nikuletee ujumbe ambao aliutoa au aliusema Master J mpaka ikafikia hatua Alikiba akapanic kiasi hicho. Sasa mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava Master J amesema Alikiba ni mbanapua na sio msanii unayeweza kumtegemea akafanya vizuri katika kutumbuiza live. Kauli ya Master J inakuja siku chache baada ya wasanii wa Bongo Flava kulalamika kutofanya vizuri kulalamikiwa kutofanya vizuri katika show ya Trace iliyofanyika Zanzibar. Hata hivyo, katika show hiyo ya Trace, Alikiba aliondoka bila ya kutumbuiza, jambo ambalo hadi sasa halijatolewa ufafanuzi ni kwa nini aliondoka. Sasa Master J amesema wasanii wengi wa Bongo Flava ni wabanapua isipokuwa wachache kama Ben Pol, Abigail Chams na Lady Jaydee. So hicho ndo kitu ambacho kimemwibua msanii au nguli huyu mkongwe kabisa Alikiba mpaka kutoa huo ujumbe wake kwa Master J mara baada ya kutoa huu ujumbe. Lakini haikuishia hapo, pia Alikiba alienda mbali sana kumwambia Master J ni kama anaropoka sana kwa vitu vingi ambavyo vinapita mdomoni mwake, au akiulizwa chochote ni mtu ambaye anaropoka sana. Sasa hii ni issue ambayo ukiangalia kiundani zaidi inaonekana ni bifu ambalo kwa design fulani kama litakuwa linaibuka sasa baina ya Alikiba lakini pia na Master J. Ukiangalia ni kipi ambacho kinawagombanisha ndo kama mambo kama hayo. Lakini haikutosha, nikaenda mbali sana, ikabidi tuone pia watu wengine wa karibu nao hawa watu wanasemeje, au ambao wapo kwenye tasnia hiyo ya muziki wao wanasemeje. So ndo hapo nikagonga hodi kwa mkongwe wa muziki huyu kwa maana ya Professor J, yeye anasemeje kuhusiana na hili swala. Lakini Professor J yeye akaishia kusema tu unafiki hautusaidii jambo lolote lile. Yani anamaanisha unafiki unaoendelea katika tasnia ya muziki hauwezi kufikisha muziki pale ambapo wengi walikuwa wanatarajia au wanatamani muziki ufike. Mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Joseph Leonard Haule almaarufu kama Professor J amesema kuwa wasanii wanatakiwa kupendana na kuacha tabia za kinafiki, kwa sababu wakiendekeza tabia hizo hazitaufikisha muziki wao pale wanapopataka.
J ambaye mpaka sasa bado anakimbiza na ngoma yake kali ya Utaniambia Nini, anasema kuwa kuna baadhi ya wasanii hawapendani kabisa, yani wanashindwa hata kusapotiana vizuri kwenye kazi, jambo ambalo sio zuri na halimfurahishi. Sijui ni kwa nini wasanii siku hizi hawapendani, aliuliza Profesa Jay. Yani wamejawa na tabia za kinafiki, wanashindwa hata kusapotiana kwa sababu ya kuoneana wivu. Binafsi sipendi kabisa tabia ya namna hiyo, kwa sababu inarudisha nyuma game ya muziki wetu na itakuwa ngumu sana kujulikana kimataifa kwa sababu wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Aliyasema hayo mkongwe Professor Jay. So unakuja kuangalia, una connect dot haya ambayo yanazungumzwa na huyu mkongwe Professor Jay, ni kwa nini wasanii hawapendani, kwa nini wasanii hawapendani? Hii yote inatokea ukiangalia hii yote ni sakata lile ambalo limetokea juzi ambapo Master J na King Kiba ni kama wanavimbiana, ni kama sasa wanataka kuonyeshana ubavu. Sasa kitu ambacho si kizuri sana kwa tasnia ya muziki na ni hatari sana, kwa sababu ukiangalia wasanii wa Nigeria, tuzungumzie tu hapa hapa Afrika, tusiende hata nje ya bara la Afrika. Ukienda Nigeria wasanii wanasapotiana sana sana sana, na ndio maana mziki wa Nigeria unakuwa sana tena unasikilizwa sana na wasanii wanasapotiana kiasi kwamba huwezi ukamuona mkubwa wala mdogo. Yaani usishangae kumuona Wizkid anaimba na msanii mdogo tu ambaye kwa hapa Tanzania huwezi ukaona kitu kama hicho, lakini kwa Nigeria hivi ni vitu vya kawaida sana na vinafanyika, na ndio maana mziki wao unapendwa sana na umekuwa ni lulu kubwa sana hata Afrika. Ukija tu hapa Bongo, msanii mdogo wa Nigeria wimbo wake ukipigwa hapa unaweza ukafikiri kwamba ni msanii mkubwa ambaye yupo kwa Nigeria, kumbe ndo msanii mdogo sana, lakini ana nafasi au ana uwanja mpana wa kuimba hata na msanii mkubwa bila masharti yoyote. Lakini kwa hapa Bongo, msanii mkubwa akiombwa na msanii mdogo ambaye anachipukia, kupata tu nafasi hiyo ni mtiti na ni kazi kweli kweli, na inaweza isifanikiwe kabisa. Hii yote ni kwa sababu wasanii wa Bongo wanawekeana ngumu sana, yani wanaminyiana sana. Sasa ni kitu ambacho hakiwezi kufanya mziki wa Tanzania ukakua au ukafika pale ambapo wengi wana dream ungeweza kufika. Sasa hichi kimeweza kuonekana kutokana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi mitandaoni kati ya Master J na Alikiba. Yanaanza kuwaibua wale wakongwe ambao walitamani mziki uweze kufika somewhere, lakini kwa haya yanayoendelea ni wazi mziki utakwama sana, utazidi kudhoofika kutokana na kwamba kila mmoja anajiona ni mkubwa. Sasa ni kitu ambacho hakihitajiki kwenye tasnia ya mziki. Mnatakiwa wote mjione mko sawa. Msanii mdogo I feel comfortable kuimba na msanii mkubwa, na msanii mkubwa usivimbe kwa sababu eti wewe umetengeneza brand yako, so uweze ukasaidia wenzako. Hilo linaweza lisitufikishe mbali kimuziki.